Wa Kariobangi, kifo ya Munuve imetuuma sana, lazima tuende City Hall. Sakaja tupe Munuve live. Is behind the killing of Munuve. Majina naitwa George Mayamba, naishi Kariobangi North Ward. Lazima Munuve tupewe akiwa live. MCA lazima tupewe. We are going to City Hall saizi. Sakaja is behind the killing of Munuve. And I declare and I say the truth. Sakaja is behind the killing of Munuve. Wacha tupatane City Hall saizi. Sakaja tupee Munuve live online.
Kwa majina naitwa Morina Akinyi. Mi ni mkaji wa Bangu. Kitu tunasikia uchungu, tuko na uchungu sana na kifo ya Munuve. Imetuadhiri sana sisi kama wamama wa Bangu. Kuna mali tumeadhirika kama single mothers. Juu Munuve yenyewe alikuwa anatusupport. Kama ni shule watoi bursaries walikuwa wanapata. Kama mtu hana do ya food ukiendapo kwa ofisi ulikuwa unapewa. So tunasikia uchungu sana, alafu hii mambo gava inatuambia ati Munuve aliuliwa, alikuwa ati sijui ni mambo ya blood sijui nini nini, hatuelewi blood clot, hatukubali nayo. Tunaomba gava ituambie tu ukweli, mbona walifanya hivyo, waseme tu kweli walimada, juu ni kitu inajulikana. So kama si watu wa Bangu tuko na uchungu sana, na tunaomba justice for Munuve. Juu sasa hata tujui kama watu wetu wengine watasoma basari, tujui kama tutapata. Malaita alikuwa ametuwekea kila mahali ukipita, tuko na mwangaza, tunaweza tembea anytime Bangu usiku, tunaweza tembea, tunaweza piga haso, lakini saa hii enyewe serikali imetumaliza kwa njia ingine. So tunaomba justice for Munuve, na pia penye Munuve yako asilale, acheze kama yeye, atuweke wazi mtu mwenye alimmaliza. Juu hii mambo ya serikali tunaitambua, wanachezanga, wamezoea, hii ni game iko. So tunaomba kama wakazi wa Bangu pia tusilale, nyenye tutafuteni justice ya Munuve. Mi niko na uchungu sana. Disemba tulikuwa tunapata Christmas, kuna wenye tulikuwa tunaweza kununua hata unga. Wamama tulikuwa tuna afford, tunaletewa unga hadi kwa milango. Watoi wanaitwa grao, kuna mabash, wanafanywa hizo vitu zote. So tunaomba tu justice kama wakaji wa Bangu. Na kama mimi imeniuma tu sana. Juu sasa hata sijui mtoi wangu atasomaje, nilikuwa napata basari. Sasa hii ni kama hiyo basari pia imededi. Kumaanisha pia mtoto wangu masomo hatujui kama ataendelea. Ni hayo tu kama mkaji wa Kariobangi North imetuadhiri sana. So vitu mingi tunajua tumeshakatisiwa, hatutazipata. Kwa hivyo pia Sakaja hatumtaki Kariobangi, juu yeye anajua Kenya alifanya na hakuna haja tufichane. Siku hizi nisema ukweli, roho yako itulie. Kwa hivyo Sakaja hatumtaki Kariobangi. Kama niyo tap tuita itoe, tujilipie fees. Ni hayo tu.
Kwa majina mimi naitwa Gabriel Witiambiro na jina julikana na jina ndio ndio. Sasa mimi ni mkaaji wa hapa Kariobangi miaka kadhaa, sio miaka kidogo, kutoka 82 hadi leo. Na nishawahi kuona ma MCA wengi hapa hivi. Munuve ametusaidia sana. Sasa kama MCA wa mwisho na nalia, hata sina furaha, nalia sana. Naomboleza, sina furaha. Amenijengea mwendo hapa hivi, naweza tembea kutoka kwa nyumba mpaka pale nafanya kazi bila kutembea kwa matope. Ametuletea lami hapa chini na ametuletea hata stima, mwangaza iko, tunatembea hapa hivi mpaka asubuhi. Security pia tunayo. Stage pia ametuletea hapa hivi, tuko na stage.
Si ati nini?
Sina mengi na bado tuna huzuni. Huzuni najua imeshika watu wote. Nilishangaa sana kusikia ameaga na kuaga kwake imeniumiza moyo, hata sasa sina furaha. Alichangia kujenga, japokuwa ameenda, ni Mungu ndiye anajua atamweka wapi na ndiye anajua atamfanyia nini huko mbinguni. Ameenda na ameenda na mawazo yetu si wote. Sijui mnanisikiza wenzangu.
Sina furaha, na hata alikuwa ameniahidi atanipeleka kinyozi kwa Galugo hapa hivi. Ameenda bila sikutana hata na yeye. Sina mengi, sijui mnaweza nisaidia na nini tena. Kama si lami ametuletea hapa chini. Watu hapa tunafanya kazi mpaka saa zile mtu anaweza penda saa 6, saa 7, unaweza tembea hata mpaka asubuhi. Security sio lazima mtu awe anachungwa, unajichunga na mahali kuna mwangaza hapo ndio kuna amani. Mahali kuna giza hakuna amani. Sasa sijui tutapata MCA yupi anaweza kuja baadaye. Na ningekuwa naweza kuwa kama yeye. Sijui. Sijui. Sijui kabisa. Hakuwa MCA wa mtu yoyote ama mtu gani, alikuwa wa wote. Hivyo tu, semi mengi zaidi ndugu yangu. Semi mengi zaidi.
Mimi ni Maxwell Otieno, mkazi wa Kariobangi. Hii ni mtaa yetu yenye tumetulia tulia. Hii ni area Mwesh. Hapa ndo alikuwa anatulia. Si pande, mimi naweza ongelea pande yetu ya vijana. Vijana wengi hawajapata kazi ndio, lakini naona kama road ameshughulikia, ma street light ziko. Ugaidi bado imepungua pungua, unaona? Road ni safi. Alikuwa anashughulikia kila watu wote, wamama, vijana, wazee, wote. Yenye si pande yetu hatuwezi sema ati hatujajina huo. Rada safi, street light ziko, barabara zimekuwa, maji iko. Watu kuna bado watu walienda majuu, vijana mboka. Yenye hiyo tulikuwa na imani yenye hiyo next time pia sisi ingekuwa tumewahi shughuli. Si ni hivyo?
Na kifo ya mweshi unachukuliaje? Kifo ya mheshimiwa unachukuaje?
Si kifo wale ya mheshimiwa wale iko na mambo mingi ndio tuwezi jua, tuwezi ongelea pia sana, si unajua mambo ya politics. Juu
Na matokeo ya mheshimiwa nyinyi mnachukuliaje ka vijana? Matokeo yenye alifanyiwa postmortem.
hayo matokeo bado tukubaliani nayo jadi si tunajua tu venye mambo iliendelea. Hawa watu huko juu ni kaa tu walimkula tu chini ya maji. Lakini hiyo mambo ya postmortem hiyo walitupima. Tuwezi kubaliana nayo. Huwezi dedi tu hivyo kama umenona tu hivyo na ukuwa mgonjwa. Unaona? Hivyo ndo tunaweza sema.
Kwa majina naitwa Beka Mochieng, mkaji wa hapa Kariobangi. Joel Munuve ni kama jirani na pia ni MCA wetu. Hiyo kifo yake jo imetuadhiri sana hapa Bangu. Juu Munuve amefanya kazi fiti sana huku Kariobangi. Hata ukiangalia barabara iko sawa, ma street lights ameweka, bursaries anapeana, siku za Christmas anapatia watoto mazawadi. Na pia Munuve amefanya kazi kubwa sana hapa. Na hata leo kunafaa kuwe na maandamano yake. Justice for Munuve. Pia mimi pande yangu ya ball Munuve ametusaidia. Anatuletea maball huko grao. Yaani amewajibika tu pande kubwa sana. Hiyo kifo yake imetuadhiri sana jo. Na tunataka kujua nini imemua. Hiyo postmortem, hiyo ni kupoisoniwa. Hiyo ni hatujaridhika nayo. Hata hii maandamano ya leo jo, tuko si tutaingia ingia, hatuogopi. Nashukuru sana.
Kwa majina ni Gudi, mkazi hapa Kariobangi, Darfur. Wenyewe tunasikia udu wenyewe tumepoteza mheshimiwa, alikuwa mheshimiwa wetu. Shughuli za project nini nini, mabarabara, usafi, watu wa Kanjo na Kamingi walikuwa wanasafisha. Alitutengenezea bado hospitali, street light bado aliweka pande ya watu wa football, alipromote. Bado alikuwa pande ya religious, watu wa Waislamu bado aliwashikilia. Hizi masherehe zao alikuwa anawaleteanga mambuzi, pande ya basari hapo kwa wazazi alisaidia. Yenye bado kukufa yake bado kuna vile si inatu affect na part kubwa yenye jafurahia hiyo mambo. Na bado justice for Munuve, hiyo postmortem tujue tu kitu yenye ilimuua juu wenyewe si kupenda kwetu.
Naitwa
Nicholas Butunyi, naitwa Nicholas Butunyi, mkaaji wa Kanyama. Hapa tumepoteza mheshimiwa, na huyo mheshimiwa amekuwa mtu wa maana sana kwetu, lakini kwa saa hii tumehuzunika sana kwa kifo ya mheshimiwa. Huyu mheshimiwa ametufanyia maneno mzuri. Ukiangalia hata barabara, ametengeneza barabara, ameweka barabara zimekuwa mzuri, mataa zote zimekuwa mzuri, hata wizi ulikuwa umekatizwa. Haka sasa vile tumempoteza, sijui tutampata wapi mwingine kama huyo. Na tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuangalie, alafu tujue ni kifo gani kimemuua, ndio hatujui, lakini Mungu ndio anajua. Sisi tuko hapa wakaaji wa Kanyama, sisi ni wana bodaboda, tulikuwa tumempenda, alikuwa mtu wetu, alikuwa anatutembelea, anatusalamia, hata basari alikuwa anapita akitangaza siku ya kuchukua, siku ya kwenda kuchukua basari, watu wote wanaenda wanapewa. Sio ule mtu alikuwa anajificha na maneno yake. Neno likitokelezea wanakuja, anafanya nini? Anatuambia. Hata anatuitanga kwa mkutano yake, tunaenda tunakaa chini, anatuambia venye anaweza tusaidia kama sisi wana bodaboda wa Kanyama, Kariobangi jumla. Tumeomba kama kuna kitu ilifanyika yenye sisi hatujui, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua. Aenda afungue milango, hata atatuletea ndoto, tutajua tu. Kama alikufa kifo yake tena tunajua, kama alikufa kifo cha mtu mwingine tena Mungu ndiye anajua. Na hayo tu, tunaomba Mungu aweke roho yake pema peponi. Kama watu wanapatana tutapatana huko. Asante sana wakaaji wa Kariobangi Kanyama. Nilikuwa bodaboda Kanyama. Thank you.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Alex ama Tizo, vile watu wananijua huku mtaani. Mi ni mkazi wa Kariobangi ambaye hatujafurahishwa na kifo cha mheshimiwa wetu the late Joel Munuve Kimanzi, ambaye inaonekana alifichwa, mambo yake ilikuwa fiche, na vile ilifichwa ni kuonyeshana wataki tujue ukweli, na ukweli ambayo sisi wenyewe tunajua. Kiongozi alikuwa mtu wa maendeleo, mtu alikuwa anajua Kenya anafanya. He was fighting for the rights of the people, but ilifika mahali wakaona wameeliminate, na kwa hiyo kumueliminate, yes, ikataa imemueliminate, lakini jueni Mungu wako. Kila kitu ambacho umechokifanya Mungu atalipisha. Kitu ya kwanza, Mhesha alikuwa mtu wa watu, alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anajua maendeleo. Kifo chake kimekosa a lot of things juu watu wengi walikuwa wanamdepend, shule, kimakazi, kuwa mheshimiwa. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa na mjadala safi na nzuri ya kusaidia Wakenya na pia wakazi wa Kariobangi. So kifo chake kwetu ni huzuni na ni loss kubwa sana. So kwa saa hii hata mfiche, mfise, mfanyaje, kitu cha ukweli tunajua, na Kariobangi tunahuzunika juu ya hiyo jambo, na Mwenyezi Mungu atalipisha tu. Ndio maana nilikuwa nasema ni huzuni kubwa kwetu kama wakazi wa Kariobangi. Tumelose baba, tumelose mheshimiwa, tumelose leader ambaye alikuwa anaonesha youth everything is possible ukiwork hard na never fear. He was a lion. Lion ambaye ametuweka sisi wote tukakuwa hapa mahali tuko, kutupigania kama wa Kariobangi. Amefanya infrastructure mingi sana ambazo saa hii tunaona ni kazi zitakwama, kuweka mataa, kusomesha watoto, kuinua jamii pia naye na kuwafanya wakuwe strong. Mtu ambaye alikuwa anahitaji kitu yoyote alikuwa anapewa, hata kama hana alikuwa anashughulika. So kwetu tume lose father, protector na pia guidance. So kwa kwetu sisi kenye tunaomba tu haki ichukuliwe na ijulikane kwa kila kitu ambacho tunafanya. So hata ujifiche ufanye nini, jua tu kitendo cha ambacho mmefanya kimetuumiza sisi roho na kimetuumiza kama wakaaji wa Kariobangi. Asanteni.
Koro achako achaka wuoyo. An adwa wuoyo kuom Munuve, kaka nang'e Munuve no kapod en nyathi mapod min gi tere skul.
Kendo min gi ne kowogiga ka gin nyithindo adek mang'e maber. An mama ma Kariobangi kama nyinga ma ji ong'e mang'eny iluongo ni Madhe. Gino miyowa uchungu malit kendo gino obedonwa malit. Obedonwa waduto wa jo Kariobangi nyaka mine ma Kariobangi ka. Wawinjo malit kwaparo ni nyocha omiwa nyathi mawinjo wach mine madongo to winjo wach nyithindo matindo ma kata nyithindo matindo ong'e Munuve. Munuve nyocha miyogi nyithindo ong'e ni Munuve nitie, Munuve pogogi nyaka peremende. Munuve otimonwa gima kansende duto mosetimo bet Kariobangi pok notimonwa. Kansende mosebet Kariobangi onge gima osetimonwa. Munuve oselosonwa ndara kaka ndara nyocha thagowa maonge kata kaka wanyalo luwo wan mon mosebet madongo en chuodho. Munuve osekelonwa stima matinde nyocha wachalo joma nie town. To Kariobangi kane onge stima kendo stima ikelo ni tigolo sano. Munuve okelonwa nyaka stima. Munuve ong'e mon madongo ma kata ka dhako maduong' odhi kume, dhako no kang' noduog moko odhi otedo gima noonge go. Munuve osetimonwa gik ma ne wang'e ni higni 2 mane otieko koro chako higni 3 ni nobiro timonwa mang'eny. Ma wan tho Munuve no omiyowa uchungu maduong' mok wang'eyo ni to jo Kariobangi biro bet nadi. To an akwa jo Kariobangi, nikech uchungu ma wan go en mar ich mar dweche 9 ma dhako nyalo timo to nyathini ochopo kama ber to odwa ni mondo ocham olemono. Olemo kwa chamo, wan olemo mar Munuve ok wachamo mwatieko nikech higni manodong' adegi ne wang'e ni wabiro chamo moloyo mane osetimonwa. Oseketonwa ndara, Munuve oseketonwa stima. Munuve ong'eyo mon chiemo dwe ka dwe ma ipogo mon chiemo maonge dhako Kariobangi ka mabiro wacho ni ok nochamo pes Munuve. Ojende manyocha onge tich ne mondo ir Munuve. Munuve ketogi giywe ndarano, ndarano ler, gichiemo, gidhi kamoro amora ma kata ng'ama onge fare Munuve nyocha timone. Gino miyowa uchungu maduong' kendo gino betnwa malit ma koro wapenjre kaka wan mine ma Kariobangi. Wapenjre to be wabiro yudo ng'ato marom gi Munuve? Be wabiro yudo adieri? Nikech kansende duto mosechung' mosekalo onge ng'ama osetimonwa gima nyocha Munuve otimo. Wawuotho e ndara maler, wanyalo yudo chiemo, basari wanyalo yudo, nyithindwa duto kata ok wayudo basari. Munuve kiwacho ni nyathini oriembi, Munuve ang' nomiyi pesa miterogo nyathi e skul. Munuve kiwacho ne ni nyathini tuo, Munuve ang' nomiyi, ok ang' ni mionge kata alufu. Mon mang'eny maywak, waywak adieri to wapenjre ni to bende wabiro yudo kijana machal gi Munuve? Be wabiro yudo adieri? To jo Kariobangi ng'iye uru gini maber ni to be ubiro yudo wuoyi machal gi Manuel Munuve? Be ubiro yudo machal gi wuod Mukamba? Owacho kodi dhok te, kikia Swahili ang' nowach kodi gimong'eyo. Ka in Jaluo ang' nowach kodi Dholuo, ka in Mukamba ang' nowach kodi Kikamba, ka in Kuyu ang' nowach kodi dhok te nyocha Munuve wacho. Koro wapenjre kaka wadong'ni, wapenjo nyaka jo Kariobangi ni bende ubiro yudo ng'ama chal kode. Wan gino miyo walit nikech Munuve ne ji nigodo nyaka Friday, Munuve ne ji nigodo nyaka Saturday, nyaka Sunday. Bang'e iwachonwa ni Munuve otho. Ok wayie kata gi gik mipimogo, wan mago gik mok wayiego nikech wan wadwa penjo ni to otichakre nang'o to notimre nang'o, nikech ng'ato inyalo penj ni tuo to wawinjo ni ero kawuono notuo. Wan wawinjo ni Munuve itero osiptal to dakika 40 Munuve osegonwa simu nosetho. Gino obedonwa malit wan jo Kariobangi, wan wawinjo malit, wan mine manyocha Munuve konyo, wawinjo malit, wawinjo malit manyiswa uru ni to koro jo Kariobangi ema dwa losogo to ng'at mane mubiro keto mabiro romo gi Manuel Munuve be ubiro timre to be wabiro yudo? Mano e gima litnwa mwapenjo ni to be wabiro yudo. Ok nwayud ng'ama miyowa pesa, ok nwayud ng'ama terowa osiptal, ok nwayud ng'ama miyowa basari moko oa gi ng'ato, ok nwayud ng'ama losonwa ndara. Sani Munuve nosetho. Wawinjo mang'eny ni stimbe moko nosechak chodi. Koro mano wabiro timo nang'o? To wan mon moti modak Kariobangi ka ma kata pod nyikwawa somo kwadhi okang' ni yamo ok omiye kata alufu moro dhi chul japuonj, ilos gi japuonj, basari pod irito, basari koro tho kok omiyowa, wan koro nyithindwa timre nadi? Ute be nyocha kwaonge pesa onyalo miyowa pesa mwa michulogo ot, wan koro watimre nadi? Wapenja penja penja jo Kariobangi, apenjo mana jo Kariobangi ni to jo Kariobangi be ubiro yudo wuoyi machal gi Munuve? Jo Kariobangi be uneno gini? Be unene? Be uneno gimotimre ni? Akwayo jo Kariobangi manyumo kura, ketnwa uru ng'ama chal kode to waneno nok nwayudi to wakwayo. Mane kwayona.
Litnwa pod wapenjo ni to tho nadi to chakre nang'o? Litnwa, litnwa gimonego Munuve litnwa. Mano e kwayona. To akwayo joma nyocha tiyo gi Munuve, joma nyocha nie bwo Munuve. Agone nyaka min Munuve mos, agone nyaka nyithigi Munuve mos, agone nyaka anyuola gi Munuve mos. To joma nyocha tiyo gi Munuve, dwana uru dhou mondo udhi migo mama no kwe. Kwe ma ng'ato ok nyal miye, kwe ma koro Nyasaye kende madwa miye, gi un jok ma nyocha tiyo gi Munuve. Mano e gima akwayo.
Ni kare.